Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hali mbaya ya hewa yasababisha vifo vya watu 23 kusini mwa Marekani. Maafisa wanasema huenda idadi ikaongezeka. Nchini Algeria, maandamano ya wanafunzi yaendelea kupinga dhamira ya kiongozi anayeugua Abdelaziz Bouteflika kugombea urais. Jumanne, Machi 5 mwaka 2019. Ni imani yangu kwamba hujambo na wakati mwingine tena na kukaribisha kwa matangazo ya Sauti ya Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire. Waokoaji mpaka hivi leo bado wako katika eneo ambalo limepigwa vibaya na vimbunga viwili vikali siku ya Jumapili na kuanza tena msako wa kuwatafuta watu waliopotea baada ya dhoruba hiyo. Nyumba zimeharibiwa vibaya na katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa makazi ya watu kinachoonekana ni vifusi, huku miti ikiwa imeanguka. Uharibifu mkubwa umetokea katika kaunti ya Lee na maeneo ya jirani. Zaidi ya nyumba 6,000 katika jimbo la Alabama hazina umeme kwa mujibu wa kampuni ya ugavi umeme ya poweroutage.us, huku nyumba 16,000 katika jimbo jirani la Georgia zikiwa nazo zimekumbwa na ukosefu wa umeme. Shughuli ya uokoaji imeangazia sehemu ya Beauregard kiasi cha maili 60 mashariki mwa mji mkuu wa jimbo la Alabama, Montgomery. Upepo mkali na baadhi ya barabara kuziba na vifusi umeathiri shughuli ya uokoaji. Rais wa Marekani Donald Trump anaonekana kujitayarisha kwa vita vipya vya kibiashara akiwa na mpango wa kumaliza mkataba wa upendeleo unaohifadhi India kwa kuruhusu India kuingiza Marekani bidhaa zake za gharama ya dola bilioni 5.6 bila kulipiwa ushuru. India imeamua kutozungumzia athari za hatua hiyo ikisema haitaangazia hatua za kulipiza kisasi kibiashara wakati wa mazungumzo na Marekani. Upinzani wa India hata hivyo unaweza kutumia swala hilo kumwaibisha Waziri Mkuu Narendra Modi wakati nchi hiyo inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Waziri wa biashara wa India Anup Wadhawan amesema kuondoa mkataba wa upendeleo ya kibiashara hautaathiri sana uchumi wa India kwa sababu unachangia tu dola milioni 190 ya mapato yake ya kibiashara ya dola bilioni 5.6.
These issues in the trade domain are.
Mambo haya yote kuhusu biashara yapo mezani kwa mazungumzo na kwa kawaida ni sehemu ya kazi ya serikali kutathmini kwa makini mambo haya na kufikia mwafaka. Kwa sasa sipo katika nafasi kuwaambia tutakachofanya na lini tutakifanya. Lile litakalowezekana tutajadiliana na halafu maamuzi mwafaka yatachukuliwa.
Trump ambaye ameapa kupunguza upungufu wa kibiashara wa Marekani anaripotiwa kulalamika kuhusu kiwango cha juu cha ushuru wa India, na maafisa wa biashara wa Marekani wanasema kufuta makubaliano itachukua siku 60 baada ya kuliarifu bunge la serikali ya India. Maelfu ya wanafunzi wameendelea kuandamana hii leo katika mji mkuu wa Algeria, Algiers, kupinga dhamira ya rais anayeugua Abdelaziz Bouteflika kugombea muhula wa tano madarakani. Wanafunzi wamekataa wito wa kitaifa kujadili mustakabali wa kisiasa, kiuchumi na kijamii wa Algeria. Abdu Shakur Abud na ripoti kamili.
Katika ishara ya kukaidi na kukataa wito wa Rais Bouteflika, wanafunzi walijitokeza leo kwa siku ya 14 mfululizo wakitoa wito kwa kiongozi wao ajiuzulu na kuimba "Walete makomanda wa kijeshi na kikosi maalum cha polisi, sisi tuko tayari kukabiliana nao." Bouteflika aliyepata kiharusi mwaka 2015 na haonekani sana hadharani tangu wakati huo, yuko katika matibabu Geneva, Uswisi kwa wiki moja sasa. Aliahidi kwamba akishinda uchaguzi wa Aprili 8 ataitisha uchaguzi mwingine wa mapema mwaka mmoja baadaye kufuatia mkutano wa kitaifa ambao tarehe itapangwa baada ya uchaguzi. Maandamano ya leo huko Algiers yanafanyika kufuatia wito kwenye mitandao ya kijamii kuwataka watu kukusanyika katika jengo la kihistoria la makao makuu ya posta mjini Algiers.
Polisi walipelekwa katika maeneo ya kati ya mji ambako maandamano na mikutano imepigwa marufuku tangu mwaka 2001, lakini hawakuingilia kati wala kuwazuia waandamanaji. Kutokana na ukosefu wa upinzani wenye nguvu ndani ya nchi, kundi la wanaharakati lilopewa jina la Debout l'Algerie, yani tusimame wima Algeria, limejitokeza huko Faransa na wanachama wake wanajitayarisha na kutayarisha mikakati ya kuwasaidia wenzao nyumbani. Farid Yakar, mwanachama wa kundi hilo, anasema wamechoshwa na utawala ulioko madarakani na wakiwa nje wanataka kuleta ushawishi wao.
Pour faire, j'ai envie de dire, pression sur les
Ni kuziwekea shinikizo serikali za kigeni kote duniani na kuziambia kutounga mkono utawala uliopo na kwamba lazima kuwepo na kipindi cha mpito kitakachohusisha kila mtu.
différents gouvernements de tout le monde, de partout, pour dire qu'on est aussi important et qu'il ne faut pas soutenir ce régime en place et que ça.
Huko Ufaransa, wa Algeria wanaoishi uhamishoni wamekuwa pia wakiandamana hapo jana na Jumapili, na Yankar anasema kwamba wanapanga mkutano mkubwa siku ya Ijumaa tarehe 8 huko Paris. Samira Meyal, mkazi wa Paris, anasema ni lazima kuwaunga mkono wenzao nyumbani.
Nous avons entendu donc et vu cette dynamique qui a été créée en Algérie.
Tumesikia na tumeona jinsi wenzetu wamejitokeza kwa hamasa huko Algeria.
Donc ce que nous souhaitons, nous, c'est apporter notre soutien parce que c'est nos compatriotes, nous sommes soit résidents, soit
Kwa hivyo tunataka kuwasaidia kwa sababu wao ni wenzetu. Sisi na wakazi wa hapa tuna uraia pacha na tungelipenda kuwaambia kuwa tumewasikia na tunawaunga mkono.
des binationaux. Donc ce que je souhaiterais, c'est
Huko Algiers, wanafunzi pia wametoa wito wa kuwepo na mkutano mkuu siku ya Ijumaa, na wanasema wanatafakari juu ya kuitisha mgomo wa kitaifa kupinga juhudi za washauri wa Rais Bouteflika kumlazimisha kiongozi huyo kuendelea kutawala. Waziri mkuu pamoja na maafisa wa serikali wamekuwa wakijaribu kuwarai wanafunzi na wananchi kuacha maandamano yao na kwamba rais amesikia kilio chao, lakini inaonekana wanafunzi wamedhamiria kuendelea na malalamiko yao, na vyombo vya habari vya serikali ambavyo awali havikuwa vikiripoti juu ya maandamano hayo hivi sasa vimejiunga na vile vya binafsi kueleza hasira za wananchi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Syria imehudhuria mkutano wa 29 wa Arab Interparliamentary Union AIPU uliofanyika Amman, Jordan, baada ya miaka 8 kwa taifa hilo kutengwa kuhudhuria mikutano hiyo. Wawakilishi kutoka wabunge mataifa 16 ya Kiarabu walishiriki katika mkutano wa mwaka huu ambako masuala kadhaa miongoni mwao ikiwa ni swala la Syria. Ujumbe wa Syria uliongozwa na spika wa bunge la nchi hiyo Hamwede Sabah ambaye alikaribishwa katika mkutano huo. Wakati wa mkutano, Sabah alielezea ushindi wa Syria katika mapambano dhidi ya ugaidi inayohusu Waarabu wote na kuashiria mwanzo wa enzi mpya na dunia yenye uwiano na utaratibu. Utawala wa Trump umetangaza kuwa utaruhusu kesi ambazo zitawasilishwa na raia wa Marekani dhidi ya dazeni ya makampuni ya Cuba yanayohusishwa na huduma za kijeshi na upelelezi. Hatua hii kimsingi inazidisha shinikizo la Marekani kwa Cuba, lakini pia inaweka viwango kwa biashara na Cuba na mashirika ya serikali ambayo tayari yamekumbwa na vikwazo maalum vya Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Cuba Bruno Rodriguez alikaririwa na shirika la habari la Reuters akisema anapinga vikali hatua ya Marekani dhidi ya makampuni ya Cuba. Katika mitaa ya Havana, upinzani zaidi umejitokeza dhidi ya hatua ya utawala wa Rais Trump. Wachambuzi wanasema hatua ya utawala huenda ni majibu kwa uungaji mkono wa Cuba kwa rais wa Venezuela aliyekumbwa na matatizo Nicolas Maduro, ambaye Marekani inajaribu kumshinikiza kuachia madaraka. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameelezea imani yake kwamba mazungumzo ya biashara na China yanayolenga kufuta viwango vya ushuru kwa bidhaa za mabilioni ya dola huenda yakafanikiwa. Akizungumza na wakulima katika jimbo la magharibi la kati la Iowa ambao limepigwa vibaya na mzozo wa biashara kati ya Marekani na China, Pompeo amesema mkataba wa biashara na China ni lazima uwe na ni ule ambao unaotekelezeka. Ziara ya Pompeo imekuja siku kadhaa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuitaka China mara moja kufuta viwango vya ushuru kwa bidhaa za kilimo za Marekani. Jarida la Wall Street limeripoti mkutano kati ya Trump na rais wa China Xi Jinping kukamilisha makubaliano hayo yanayohusu mkataba wa biashara baina ya mataifa hayo mawili huenda ukafanyika Machi 27.
Maafisa katika jimbo la Alabama hapa nchini Marekani bado wanawatafuta watu walionusurika katika vimbunga vikali ambavyo vimelikumba jimbo la kusini mwa Marekani siku ya Jumapili na kusababisha vifo vya watu 23. Maafisa wa eneo hilo wamesema vimbunga viwili vilipiga eneo hilo wakati wa hali mbaya ya hewa kukumba eneo zima la kusini mashariki mwa Marekani. Mkuu wa kaunti ya Lee J Jones amesema kwamba darzeni ya watu bado hawajulikani walipo. Gavana wa Alabama Kay Ivey alitangaza hali ya dharura na kupeleka rasilimali muhimu kwenye maeneo yaliyoharibiwa na vimbunga. Rais Donald Trump ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba ameelekeza idara ya serikali kuu inayoshughulika na majanga FEMA kuishughulikia Alabama baada ya kukumbwa na vimbunga.
Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Viongozi wa Ethiopia na Eritrea wamekutana na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir katika jitihada za kuweka matumaini mapya kwa mkataba wa amani uliosainiwa miezi 6 iliyopita kati ya serikali na waasi. Kanisa Katoliki lenye ushawishi mkubwa Sudan Kusini lilionya mwezi jana kwamba mkataba wa amani uliosainiwa Septemba mwaka jana na kuzima uhasama wa vita upo katika hatari ya kuvunjika na pande zote zinajitayarisha kuanza upya mapigano. Waziri wa mambo ya nje wa Sudan Kusini Nhial Deng Nhial amewaambia waandishi wa habari kwamba baada ya mkutano kati ya Rais Kiir, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na Rais wa Eritrea Isaias Afwerki yaliyojadiliwa.
It's worth stating that.
Mojawapo ya mambo yaliyojadiliwa ni kuimarisha juhudi zinazoendelea za kuleta amani, kuleta pamoja makundi ya wapiganaji yaliyokataa mkataba wa amani wa Addis Ababa. Serikali ya Sudani Kusini inaunga mkono hizi juhudi.
Umoja wa Mataifa umeonya kwamba maelfu ya raia wa Sudan Kusini wanakabiliwa na uhaba wa chakula huku mapigano yakiendelea licha ya kuwepo mkataba wa amani. Jumla ya watu 400,000 wanaripotiwa kuuawa na mamilioni kutoroka makwao kufuatia mapigano ya Sudan Kusini yaliyoanza mwaka 2011 baada ya kipindi kirefu cha vita kupigania uhuru. Pakistan imezuia manowari ya India kuingia katika maji yake huku mivutano ikiendelea kuongezeka baina ya nchi hizo mbili hasimu zenye silaha za nyuklia. Haya yanajiri siku chache baada ya nchi hizo mbili kuripoti kutungua ndege za kivita katika eneo lenye mzozo la Kashmir na kusababisha hofu ya kutokea vita, nchi zenye nguvu duniani zikiwasihi kujitahidi kujizuia. Msemaji wa jeshi la majini la Pakistan amesema manowari ya India haikulengwa kulingana na sera ya serikali ya kulinda amani. Msemaji hakutoa taarifa zaidi kuhusu mahali manowari hiyo iligunduliwa. Hakuna maelezo mwafaka iwapo manowari hiyo ilikuwa imeingia kilomita 22 katika maji ya eneo lenye mzozo au katika kilomita 370 kwenye eneo la kiuchumi. Hili ni tukio la kwanza tangu mwaka 2016 Pakistan iliposema kwamba ilikuwa imeisukuma manowari ya India kutoka katika maji ya Pakistan. Hakuna taarifa imetolewa na maafisa wa India. Mzozo baina ya Pakistan na India umeongezeka baada ya shambulizi la bomu la kujitoa mhanga katika Kashmir ya India na kusababisha vifo vya maafisa wa kijeshi 40 wa India. Kundi la wanamgambo lenye makao yake Pakistan lilidai kuhusika na shambulizi hilo la Februari 14 lililofuatiwa na shambulizi lililotekelezwa na ndege za kijeshi za India dhidi ya kambi ya mafunzo ya magaidi ndani ya Pakistan siku 12 baadaye. Naam, unatazama Duniani Leo. Hiyo ni awamu ya kwanza ambayo tumeweza kukuletea habari kutoka Algeria na maeneo mengine ya ulimwengu. Tunaelekea katika sehemu ya pili ambapo tutaangazia habari nyingi zikiwemo kutoka Tanzania na Kenya. Hii ni Duniani Leo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hali mbaya ya hewa yasababisha vifo vya watu 23 kusini mwa Marekani. Maafisa wanasema huenda idadi ikaongezeka. Nchini Algeria, maandamano ya wanafunzi yaendelea kupinga dhamira ya kiongozi anayeugua Abdelaziz Bouteflika kugombea urais. Ni habari ambazo tumezipatia uzito. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Tuelekee Kenya ambapo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameonya vikali dhidi ya wanaohujumu vita dhidi ya ufisadi nchini humo na kuonya maafisa wa serikali kuu na wale wa majimbo wanaofuta mali ama wanaopata mali na rasilimali ya umma kwa njia zisizofaa. Akizungumza wakati wa kongamano la sita la ugatuzi katika jimbo la Kirinyaga, Kenyatta amewasuta viongozi wa kisiasa ambao wamekuwa wakizungumza na kutetea wale ambao ni washukiwa wa ufisadi, hasa wakiwa mazishini au katika hafla za harusi, na badala yake kuwahimiza ikiwa wana ushahidi wowote utakaofaa taifa katika swala la ufisadi, basi wanafaa kupeleka malalamishi yao katika idara za kupambana na ufisadi. Kauli ya Rais Uhuru Kenyatta inajiri wakati ambapo sakata za ufisadi zinachipuka kila kukicha nchini Kenya, ikiwemo swala la kutengenezwa kwa bwawa la maji iliyogharimu serikali bilioni 21, hali ambayo imesababisha waziri wa fedha Henry Rotich kufanyiwa uchunguzi baada ya madai kuibuka kuwa fedha hizo hazijulikani zilipo.
Nataka niseme hivi, hii vita hatutaishinda kwa mazishi, kwa harusi, sijui wapi. Hii vita tuko na wale ambao wamepatiwa kazi na jukumu ya kufanya hiyo kazi, na mimi naamini na nafikiria Wakenya wengi wanaamini ya kwamba wale ambao wamepatiwa hiyo kazi wako na uwezo wa kufanya na kutekeleza hiyo kazi. Tunaelewana wenzangu? Okay? So hii mambo ya kila mtu kila siku kila siku unaongea. Niliona mwingine akisema sijui nimeiba mali ya nani. Mimi namwambia wewe, tembea hapa hapa Karura Forest hapa, ofisi ziko hapo, kwenda useme Uhuru kile ameiba, shida iko wapi jameni? What is the problem?
Hii sio mara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta kuzungumza kuhusu swala la ufisadi. Ameonekana mara nyingi akiwakemea viongozi wakuu wa serikali dhidi ya ufujaji wa fedha na kuwahimiza kuzipa nafasi idara husika iliyopewa majukumu ya kukabili ufisadi na wafisadi zipewe nafasi ya kutekeleza majukumu pasi na kutishwa. Maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka ujao 2020 yameanza. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo imeanza mchakato wa kufanya maboresho ya kanuni za uchaguzi za mwaka 2008. Hii leo tume imekutana na viongozi wa vyama vya kisiasa na wadau kwa pitisha katika maboresho ya kanuni hizo sambamba na kupata maoni yao ili kusaidia kupata kanuni zitakazohakikisha kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam ana maelezo zaidi.
Mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu hapa Tanzania. Kama ilivyo ada, maandalizi ya mapema kwa mchakato huu muhimu ni jambo la msingi. Hapa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa na wadau wengine wanakutana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kujadili maboresho ya kanuni za uchaguzi. Ushirikishwaji wa wadau hawa ndio suala nyeti katika mchakato mzima, kama mwenyekiti wa tume anavyoeleza.
Kwamba kwa kuzingatia mantiki ya kidemokrasia, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa wazi, shirikishi, na kwa kuzingatia kwamba kama tume tunaweza tukapata maoni muhimu kwa wadau muhimu kama nyie ya kuweza kuleta utekelezaji ulio bora wa kanuni hizi, tukaona tu tuwaite.
Observer atakuwa disqualified By any other directive as may be determined by the commission or the director of elections. Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza kuelewa commission sababu ni kikao, lakini kumpa mamlaka hayo mkurugenzi wa uchaguzi ni hatari sana.
Kwa vyama vya siasa, hatua hii ya tume ni jambo jema, japo kuna mashaka endapo maoni yao yatafanyiwa kazi, lakini pia maboresho ya daftari la wapiga kura kuonekana kuchelewa.
Kwa sasa hivi hatuna tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo unapokuwa huna tume huru ya uchaguzi, maana yake unachokitengeneza kwa kitaalamu wanasema ni systematic error, yaani ni tatizo la kimfumo.
Maoni haya itakuwa ni vigumu sana kupenya na kuingizwa katika kanuni, na ndio maana umemsikia mwenyekiti wa tume na mkurugenzi wa tume wakisema kwamba kama inashindikana kuyaingiza katika kanuni, basi watayaingiza katika miongozo ya tume.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa uchaguzi Athmani Kihamia, anasema hii ni hatua ya awali kuelekea kupata kanuni hizo. Japo sheria haiwalazimishi kukusanya maoni, lakini watazingatia yale yote yatakayokuwa na tija.
Kanuni za uboreshaji aliyepewa mamlaka na sheria ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa lengo la kuwashirikisha ni ile kwamba ni ule wema na ile kwamba kuleta ile nani ya nchi, kuleta ule umoja katika nchi, lakini sio kitu kinachotulazimisha.
Maboresho haya yanakwenda sambamba na yale ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura ambalo linatakiwa kuboreshwa mara mbili katika kila miaka 5. Japo hii inakuwa ni mara ya kwanza, tume wanasema bado muda upo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Duniani Leo, Shirika la Afya Duniani linasema maafisa wake wa afya wanaendelea kukumbwa na kikwazo katika kuwatibu wagonjwa wa Ebola katika eneo la Butembo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na ghasia ambazo zinaendelea katika eneo hilo. Hadija Riami anaripoti kamili.
Hali inazidi kuwa mbaya mashariki mwa DRC kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa kwenye kliniki za Ebola na hivyo kufanya hali izidi kuwa ya wasiwasi kwa sababu virusi vya ugonjwa huu vitaendelea kusambaa, WHO imesema. Msemaji wa WHO Christian Lindmeier ameshtumu hali mbaya na pia kuvilenga vituo viwili vya madaktari wasio na mipaka MSF katika eneo la Katwa na Butembo hivi karibuni.
In the light of the recent attacks, and
Kutokana na mashambulizi haya na kufanyika kwa mawasiliano na majeshi ya MONUSCO, mamlaka za eneo ni vyema wabuni njia nzuri ambayo inaweza kuchukuliwa ili kuhakikisha usalama wa wagonjwa, na kwa kweli wafanyakazi nao wahakikishiwe kwamba kila kitu kinafanywa ili waweze kudhibiti mlipuko huu. Lakini kama nilivyoeleza awali, hali ya usalama inazidi kudorora. Kuna uwezekano wa kuongezeka kwa kesi za Ebola. Hili kwa kweli ni jambo la uhakika.
Kwa mujibu wa maafisa wa afya wa DRC, mlipuko wa karibuni wa Ebola ulianza Agosti mosi mwaka 2018 na mpaka hivi sasa umesababisha vifo vya watu 555. Kumekwepo na kesi za Ebola 885 za virusi vya Ebola katika taifa hilo kubwa la Afrika, ugonjwa ambao dalili zake ni homa kali, kuvuja damu mwilini na kifo katika kiasi cha asilimia 60 ya kesi, huku maambukizo yaliyothibitishwa yakiwa ni watu 820 na wengine 65 wadhaniwa kuwa wameambukizwa virusi hivyo. Lindmeier amethibitisha kwamba uchomaji moto uliofanyika wiki iliyopita kwenye kituo cha afya cha Butembo ulipelekea wagonjwa 4 kukimbia, na wakati shambulizi likiwa linaendelea, na hawakukimbia kwa sababu wamekimbia matibabu. Wafanyakazi wa WHO na MSF hawakudhuriwa, lakini wanausalama walijeruhiwa.
apart from the obstacles we are facing are ongoing rumors.
Inaeleweka sana, majibu yao ni kwamba wameshambuliwa. Kinachokulazimu ni kuokoa maisha yao. Hali ndiyo muhimu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo watu wamerejea kwa hiari yao, na hilo ni jambo muhimu. Wameelewa jinsi ilivyo muhimu, na wanne kwa sababu yoyote ile bado hajarejea au hajaweza kupatikana.
Kufuatia shambulizi la hivi karibuni la Butembo, WHO na washirika wake wanafanya kazi kuhakikisha usalama wa wagonjwa na wafanyakazi. Wagonjwa wamehamishiwa katika kituo kingine cha Ebola huko Katwa.
Kuangazia zaidi hali hii ya DRC na ungana naye Hadija Riami akiwa chumba cha habari. Karibu Hadija.
Asante sana Bwire.
Taharuki hii, taharuki kubwa katika sehemu ya Butembo. Je, shirika la madaktari wasio na mipaka ambao wanatoa huduma huko wanasemaje?
Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF jana wametangaza rasmi kwamba wanasitisha huduma zao huko Butembo na katika maeneo mawili ya huko kwa sababu kutokana kwamba uwezo wao umedumazwa sana na maisha ya wafanyakazi wa afya yako katika hatari kubwa. Kwa hiyo wamesema hawawezi kuendelea kutoa huduma huko. Kwa hiyo ni lazima wasitishe na watajaribu kubuni njia nyingine katika siku za usoni, lakini kwa hali ilivyo huko wanaona haitawezekana. Lakini wasiwasi wao mkubwa ni kwamba sasa wale ambao wagonjwa wamekimbia huko hawajulikani wamekwenda wapi. Kwa hiyo wana wasiwasi kwamba wataenda kupeleka maambukizo maeneo mengine. Kwa hiyo shirika la MSF limesema haliwezi tena kutoa huduma huko.
Ingawaje kundi hilo la madaktari wanasema watasitisha operesheni zao, wagonjwa wametoroka, huenda ukaendelea kusambaa unavyoeleza. Je, nini ambacho kinaelezwa hivi sasa ambacho kinaweza kufanyika kupunguza wasiwasi wa ugonjwa wa Ebola kusambaa katika jamii?
Kitu ambacho sasa hivi kimeweza kufanyika, shirika la afya duniani limetangaza kwamba litaendelea kufanya tathmini ile wanayofanya siku zote ya kila mwezi kujaribu kufuatilia na kuwatibu. Sasa matibabu haya yanafanyika katika eneo la Beni na pia MSF imeondoka kule Butembo, lakini imekwenda katika eneo la Goma na mji mwingine wa Bunia. Huko wataendelea kutoa matibabu, lakini wameiomba serikali kufanya juhudi kujaribu kusaidia sana kuleta hali ya usalama Butembo, kwa sababu Butembo ndio kwa sasa hivi imeathiriwa zaidi na Ebola kuliko eneo jingine lolote. Lakini mbali ya hivyo pia wamesema wanahitaji msaada wa kiufundi kwa ajili ya kusaidia Wizara ya Afya ambayo inahusika katika kuzunguka katika maeneo ambayo kuna wagonjwa wa Ebola. Kwa hiyo hilo ndo limefanyika sasa hivi na wanahisi kwamba huenda pengine litasaidia. Lakini swala jingine pia limezungumzwa ni kwamba kuna haja ya kujaribu kuwaelimisha watu kwamba unapokimbia, hata kama umekimbia mashambulizi, basi utafute ukimbie sehemu ambako utaweza kupata msaada zaidi. Lakini hawa wamekimbia, wamejificha. Katika watu wanne waliokimbia ni watatu wamerudi, huyu mmoja hajulikani. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo lililopo.
Naam. Shukrani Hadija, wasiwasi ipo lakini matumaini pia yapo. Mtazamaji, nakomea hapo kwa leo kutoka Washington DC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo ya leo na kutakia usiku mtulivu, mimi naitwa Kenneth Bwire.